Mtazamaji, mbali nao ni kwamba viongozi wa Bonde la Ufa kutoka kaunti za Narok, Bomet na Baringo wamekosoa hatua ya serikali kufunga shule 15 katika msitu wa Mau. Viongozi hao wanaitaka serikali kuwa na utu wakati wa kufurusha wanaoishi kwenye misitu hii.
Hakuna vile maneno ya Mau itatumika tena kisiasa, hiyo tumekataa. Watu wapewe haki yao, watu wakae kwa mashamba yao, na serikali yenyewe inajua hao watu ambao wanakaa kule ni watu ambao wako na vyeti ambayo serikali ilitoa.
Wanafunzi wanaelekea kufanya exams, wanasumbuliwa, wanafuatwa fuatwa, wanarushwa kwa manyumba zao na wanaendelea kuhangaika. Na ni watu waambie ni kina nani walipeana, ndiposa kitambo wafike kule kwa raia, watu waambie wanatoa raia, waanze kwanza na wale walipeana hizo vyeti.
Ile siku tukipatiwa title deed za mashamba yetu, yeye alikuwa Director of Public Prosecution. Alishika nani akaweka ndani wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika ofisi ya lands hapa Narok, ndio aweze kuja kutuambia kwamba title yetu ni fake. So sisi tunaeleza kwamba Bwana Tobiko, kama umechoka na kazi ya environment, funga virago vyako, enda kule Kajiado, tuko na watu wengi wa kufanya kazi.
Tunapotafuta suluhisho ambayo itasaidia kila mmoja wetu, tuweze pia kujua ya kwamba we are dealing with people, we are dealing with children, we are dealing with our people ambao pia wako katika serikali hii. Ningeomba kwa unyenyekevu President na waziri ambao wanahusika kujua ya kwamba wanapojaribu kuondoa watu kule Mau, wajue tuko na 10,000 children ambao wanasoma kwa mashule zetu. Tuko na 1,000 children ambao wako kwa mashule zetu wanatarajia kufanya mitihani. Na kwa hivyo kabla hawajachukua hatua, ombi langu ni kwamba we must be very careful because we are dealing with human beings.
Tunataka kusaidiana na serikali mahali ya kuhifadhi, kazi ya kuhifadhi msitu tutaungana na serikali. Makao ya wananchi wetu, lazima pia wananchi wa Kenya wapewe haki mahali ya kuishi, na kama wanaishi hapo wafundishwe jinsi ya kulinda msitu.